Na kwenye biashara, kuna haja ya kuharakisha uwekezaji, matumizi ya teknolojia na ushirikiano katika kushughulikia changamoto zinazowakumba wakulima ili kuongeza uzalishaji. Katibu katika Wizara ya Kilimo Peter Odhiambo Owoko amekariri haja ya kuimarisha ushirikishi kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti, wadau ya sekta ya kibinafsi na washirika wa kimaendeleo ili kuwaunga mkono wakulima. Taarifa hiyo na nyinginezo ni katika mkusanyiko wetu wa habari za biashara.
Ipo haja ya wakulima wa mashamba madogo kutumia mbinu za kisasa za kilimo na maarifa ya kitamaduni ili kuongeza rutuba kwenye udongo na kupunguza utegemeaji wa nyenzo za kilimo za gharama za juu. Makundi ya wakulima, watafiti na washirika wa kimaendeleo walipohudhuria mkutano wa kitaifa wa ekolojia ya kilimo jijini Nairobi, walitoa wito wa kuongezwa kwa ufadhili kwa wakulima wa mashamba madogo ili kuwawezesha kutumia mbinu za kilimo zinazoambatana na mabadiliko ya hali ya anga.
We have been looking at the issue of the national strategies that have been put in place at national level and even at counties. But now we are having the critical discussion. How do we move from policy development to policy implementation to policy action?
That transition also takes a bit of some time, and once most, if not all, counties have domesticated their agroecology, we are certain that implementation will be much, much faster.
Wakati huo huo, uongozi hafifu na usimamizi duni wa baadhi ya vyama vya ushirika zimechangia kuporomoka kwa sekta ndogo ya kahawa, ambapo maafisa wakuu hujitajirisha na pesa za wakulima. Waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya anasema miswada miwili ya kahawa iliyo katika bunge la kitaifa itashughulikia tatizo hili kwa kuimarisha usimamizi, kuhakikisha uwazi na kuwalinda wakulima wasipunjwe ili kurejesha imani katika vyama vya ushirika.
It creates structures, proper structures for cooperative movement. Within the coffee sector, there will be primary cooperatives, secondary cooperatives, the federation, and then the apex.
Hatimaye, kampuni za bima zimeanzisha mipango ya kurahisisha wateja kujiunga nazo. Kampuni ya bima ya afya ya Jubilee imezindua mpango wa bima unaounganisha moja kwa moja aina mbalimbali ya bima za afya na biashara zingine na kuwawezesha wateja kuchukua bima kupitia njia za kidijitali zilizopo.
We can support their insurance customers by embedding our health insurance solutions in terms of what they do today. So when you have your fuel card and you go to a fuel station and you fuel, it then comes with insurance and so on and so forth. If you have your card, then you utilize your card, then you're able to accrue benefits that support you.
Trevor Ngendo, Darubini.